Na huku virusi vya Corona vikiendelea kuzua hofu si tu humu nchini bali kote duniani, Kenya inasubiri kwa hamu matokeo ya uchunguzi wa damu ya mwanamume mmoja mwenye asili ya Kijerumani aliyeshukiwa kuwa na dalili za virusi hivyo mjini Mombasa. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya nchini ikifanya mikutano na Shirika la Afya Ulimwenguni kuratibu mikakati. Aidha, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Chemutai Goin, Spika wa bunge alilazimika kukatiza ziara ya wabunge nchini Marekani kufuatia hofu ya virusi hivyo.
Huku maambukizi ya virusi vya Corona yakiendelea kuzua tumbo joto kote ulimwenguni, baadhi ya mataifa yameendelea kunakili ongezeko la maambukizi hapa nchini, kiwewe kikisalia kama mataifa mengine duniani, huku matokeo ya uchunguzi wa damu kutoka kwa mtalii mmoja mwenye asili ya Kijerumani yakisubiriwa. Mwanamume huyo anaripotiwa kuwasili nchini Ijumaa wiki iliyopita kutoka Ujerumani, na baada ya siku 2 akawa na dalili za joto. Aliripoti kwenye hoteli. Maafisa wa afya kutoka kaunti ya Mombasa wakafanya hima kuchukua vipimo vyake kwa uchunguzi zaidi. Kwa sasa mwanamume huyo ametengwa katika chumba kimoja hotelini aliko, huku matokeo yakisubiriwa, ikikumbukwa kwamba anafaa kutengwa kwa siku 14. Huku serikali ikisema inaimarisha mikakati iliyo nayo kupambana na virusi hivyo, ni bayana kuwa shughuli kadhaa zimetatizwa tangu mkurupuko wa virusi hivyo mwezi Januari. Kwa mfano, hii leo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alisitisha safari ya wabunge waliokuwa wanaelekea mjini New York nchini Marekani kwa mkutano wa UNGA kufuatia tishio la virusi hivyo. Wabunge hao ambao walikuwa wamepatiwa marupurupu ya usafiri wakitakiwa kurejesha pesa hizo. Baadhi ya mataifa yameonekana kuwa mbioni hata kuweka vikwazo vya usafiri ili kupunguza kusambaa kwa virusi hivyo. Na huku suala hili likionekana kuyakosesha usingizi mataifa mengi, wabunge wanahisi kuwa Kenya imelegea. Hii ni baada ya mawaziri Mutahi Kagwe wa afya, James Macharia wa uchukuzi na Daktari Fred Matiang'i wa usalama kukosa kufika mbele yake.
We don't want people here to answer questions, but we want also the people who can decision making then and there.
I don't know why they're taking it so casually, as if they don't have children, they don't have grandchildren. They seem to be mesmerized by Chinese money.
We will need a plan, a clear national plan on how this thing is going to be done.
We expect then tomorrow at 3 p.m. that we'll meet in the same venue with the same joint committee.
Kulingana na shirika la afya duniani, visa zaidi ya 90,000 vimeripotiwa, vifo vikiwa 3,110. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.